Kweli ni mchezo wa mwisho. Ni tunaenda kucheza na timu nzuri ya Tanzania Prisons yenyewe imeonyesha kiwango kizuri kwenye hizi mechi za mwisho, na pia ni siku yetu, naweza sema kama ni sikukuu kwetu kupata kile chenye tumehangaikia mwaka mzima, kupita safari mingi, kupita mechi mingi, kupita challenges mingi. Sometimes kulikuwa na joy, sometimes kulikuwa na masikitiko, lakini kwa kumalizia kuwa bingwa wa NBC Premier League ni kitu kikubwa sana kwa sisi, sana sana ni mwaka wa pili mfululizo. Nikizani kesho tunataka tukue pamoja na mashabiki wa kwetu, wanachama, uongozi, watu wote tufurahie pamoja ile jasho yenye kile kitu chenye tumetumikia kwa mwaka mzima. Lakini pia tunajua kama tunaenda kucheza mechi kama klabu ya Young Africans ni klabu kubwa. Kila mechi inakuja na pressure ya kwayo, na tunaamini kama mechi ya kesho ni pia ni mechi yenye tunaingia uwanjani na kutafuta matokeo mazuri pembeni ya hiyo sikukuu ya kupata kombe.
Asante Cedric Kaze, na ni wakati wetu wanahabari sasa kumuuliza maswali. Huu ni mkutano wa mwisho kabisa. Si vibaya akapigwa maswali yale yanaendana na uzito wa mchezo wenyewe. Karibu sana.
Ndio. Kocha, kwa mechi iliyopita ni kama mlifurahia kwa upande mmoja matokeo kutokana na kwamba mlitanguliwa mkaja kufanya comeback mkasawazisha, lakini katika kauli yako ulisema mliflow kutokana na mazingira mliokuwa kwanza mlichoka, hamkufanya mazoezi, lakini kuacha wachezaji ambao hawakuwa na nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Mechi hii ya Prison ambayo mnaenda kuhitimisha ukaahidi furaha, kuna kitu gani kiufundi mmekibadilisha kuanzia wachezaji wenu, lakini kisaikolojia, kiufundi na baadhi ya wachezaji ambao hatukuwaona akiwemo pengine Mayele hatukuwaona kwenye huo mchezo, wakati wa Mshindi kesho kuwepo, lakini kadhalika namna ambavyo mmejipanga kiufundi kushinda na kuwapa kweli furaha kubeba kombe mkiwa mmeshinda mchezo huu.
Nikizani conditions zenye tumechezea ndani mechi naisha zilikuwa ni condition naweza sema kama ziko exceptional, yani ni condition hazionekani kabisa katika ulimwengu wa football. Lakini wachezaji wamefanya jitihada kubwa sana. Na pia nimewaambia kama kesho mtaona mchezo tofauti. Tumeshapata siku mbili za kupumzika, siku mbili za kufanya mazoezi, siku mbili za kujiandaa, siku mbili za kurudisha akili na nguvu pamoja na pia wachezaji wenye wengine hawakucheza mechi inaisha, na hiyo wakapata muda wa kupumzika juu waje waongeze nguvu kwenye mechi ya kesho. Mimi naamini kama mechi ya kesho itakuwa tofauti kabisa. Pia ni mechi yenyewe kwa sisi ni mechi ya kujiandaa, ni kama naweza sema kuna watu wanafuatilia hivi vitu vya hata wanamuziki wanaenda kwenye stage masaa kadhaa mbele ya kwenda kufanya ile performance, anasema kama naenda kufanya repetition ya mwisho, na hii pia ni repetition ya mwisho yetu kwa kuelekea kwenye finali ya tarehe 12 ya Azam Sports Federation. Na ndio maana tunajua kama hivi kila mtu amesharudia kwenye akili ya concentration, amesharudia kwenye akili ya kuangalia mechi ya kesho, ni yenyewe itakuwa ni kama kioo cha mechi ya Jumatatu. Sasa nawahakikishia kama hiyo mechi ya kesho itakuwa different na mechi yenye imemalizika.
Pengine mmejitahadharisha namna gani uwe mchezo wa burudani ambao hautaathiri viwango vya wachezaji ama nafasi za wachezaji kuelekea kwenye mchezo mgumu zaidi wa fainali?
Nikidhani gisi nimesema kama kesho ni kama repetition, general repetition ya mechi ya Jumatatu. Tunataka tuingie na mindset ya kama gisi tunataka kuingia kwenye mechi ya Jumatatu, concentration, commitment, na pia timu yenyewe ina njaa ya kupata mafanikio.
Tumeshaongea na wachezaji, sisi wote tunajua kitu gani kinatusubiri kesho na chenye kinatusubiri Jumatatu, lakini tuko tunajiandaa vizuri. Tunaamini kama leo kesho tutakuwa vizuri na siku ya Jumatatu pia tutakuwa vizuri katika hiyo finali ya Azam Sports Federation.
Nakaribisha bonus question. Kuna swali la nyongeza kuhusiana na maelezo yake? Sawa.
Mwalimu, ni mchezo wa mwisho wa ligi kwenu ninyi kama Young Africans, hususan benchi la ufundi, tuambie namna ambacho mnajivunia na pengine ulikuwa msimu wa namna gani kwenu ninyi kama Young Africans?
Naweza sema kama ulikuwa msimu mgumu ukiangalia tukicompare na ule msimu na msimu wa mwaka jana, ni msimu wenyewe nikiweza sema ukiangalia ukicompare hii msimu miwili, ule msimu tumemaliza msimu tuko unbeaten, watu wote walikuwa, Yanga ilikuwa inafaa miaka mitano misita haijabeba kombe, watu wana furaha kubwa. Huyu mwaka ni mwaka ulikuwa mwaka wa pressure sana, juu unatoka kubeba kikombe, watu wana expect kama unabeba kikombe tena. Pia kitu wana expect tena kama utakuwa unbeaten tena, yani pressure mara mbili, na pia unaenda kwenye michuano ya Afrika. Unfortunately hatukupita kwenye Champions League, tukafungwa ile mechi ya Ihefu, paka kuja naweza sema kama maneno mengi, pressure nyingi, na pia sasa kwa hiyo wakati njo sisi kama walimu tukaona naweza sema nature ya watu, kama ule mtu mwenye jana alikuwa anakusifu kuhusu chenye umefanya, anakugeuka kwenye sekunda mbili tatu. Na sio mtu mmoja, watu wengi sana. Sasa nikadhani huyu ulikuwa ni mwaka wenyewe tumejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana kuhusu fidelity, kuhusu nani mwenye anabaki na wewe hata wakati wa shida. Sana sana nakumbuka wakati hata kocha Nabi angekuwa hapa naye angewaambia wakati tumemaliza ile mechi ya Club Africain, tukatoka sare, kila mtu anajua kama tunaenda kutolewa kule. Nikidhani tumeona vitu vingi vyenye unfortunately kwenye mpira ni njogi siviko, lakini tumeona nani anakuwa support wa kwako wa kweli na nani anakuwa support ile ya wakati mzuri. Lakini kitu kizuri tumemaliza vizuri, tumebeba kombe la ligi, tutafanya nguvu yote tubebe kombe la FA na tumefika kwenye finale ya CAF Confederation. Naweza sema kama ulikuwa ni msimu mzuri, na pia tutasema kama tukimaliza ile mechi ya Jumatatu wakati contract za kwetu zinakamatika, tutasema kama tumefanya kazi nzuri na tunaweza tukapumua tukasema kama tumefanya kile chenye tunaweza kufanya. Nilikuwa nataka niongeze kwa hiyo kati ya mechi ya kesho tutakosa wachezaji watatu. Jesus Moloko amepata kadi nyekundu, Bernard Morrison, Khalid Aucho watakuwa suspended katika mechi ya kesho kuhusiana na kadi za njano zenye wamepata. Asante sana.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuwa salama mpaka leo. Mapambano yetu hayajaisha bado, tumebakiwa na michezo miwili ambayo iko mbele yetu. Focus ya wachezaji, walimu wote wana focus na michezo iliyokuwa mbele yetu. Tuna michezo migumu toka tulikotoka mpaka hapa tulipofikia. Lakini tunajua kuwa kesho ni siku ambayo ni muhimu na special sana kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africa na mashabiki wote wa mpira wa miguu kushuhudia timu yao ya wananchi ikikabidhiwa kikombe cha ubingwa waliopambania mwaka mzima siku ya kesho. Kwa hiyo kesho isije ikawa siku ambayo wananchi wanakabidhiwa kikombe kwa maumivu ya kufungwa au ya kupoteza mchezo. Nadhani mchezo wa kesho ni kioo cha mchezo wa fainali mbele yetu. Kwa hiyo nadhani wachezaji wote wako focus kwa ajili ya mchezo wa kesho, walimu, ili wapate picha halisi ya mchezo wa fainali utakuwaje.
Nadhani mwalimu kaongea mengi kuhusu afya za wachezaji, wamejiandaa vizuri, kamaliza. Kwa mimi siwezi nikaongezea chochote kuhusiana na wachezaji, mwalimu kashazungumzia kwa sababu yeye ndo anajua, anaona kila kitu kiko sawa kuhusu hilo. Nashukuru sana.
Maswali matatu tu kwa Crispin Ngushi. Swali la kwanza, karibu.
Ngushi, na swali, mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City ilikuwa nusura mpoteze alama, kwa baadaye mkatoka nyuma mabao matatu na mkasawazisha mkaondoka na alama moja. Mechi hii tayari umeshasema kwamba hamtaki wananchi wapokee kikombe chao wakiwa wana majonzi ya kupoteza mchezo ama kudondosha alama. Labda mechi iliyopita imetoa taswira gani kwenu nyinyi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, na tahadhari gani mmechukua kuelekea mchezo wa kesho?
Mchezo uliopita umetupa picha halisi kwamba kuna kitu ambacho tunapoteza kwa mashabiki wetu. Hivyo walimu wameliona hilo, wachezaji pia wameliona hilo, na ndio kwa maana tumepata muda wa kufanya mazoezi siku mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu uliokuwa mbele yetu.
Swali la pili, yes, karibu.
Asante. Mimi swali langu linarudi pale pale kwa Mayele. Kwa nyinyi sasa wachezaji, kocha kazungumza, lakini nyinyi wachezaji kama wachezaji mkikaa, kesho ni mchezo muhimu kwenu kupata ubingwa, lakini pia ni muhimu kwa mchezaji mwenzenu kuhakikisha mnampigania kutokana na tofauti ya goli moja. Nyinyi mnalizungumziaje?
Kwa kila mchezaji nadhani ameliona hili na amelisikia. Kwa kila mmoja anampa moyo mchezaji yule ambaye anastahili kuchukua kile ambacho kilikuwa amekiona mbele yake. Kwa kila mmoja anampa moyo, anampa nguvu, anampa jitihada. Kwa kila mmoja yuko tayari kumsupport kwa hilo.
Swali la tatu na la mwisho kwake Ngushi kabla hatujawaaga, ili karibu sana.
Asante Ngushi. Watu wa Mbeya wanakufahamu, ulikuwa na kiwango bora sana kipindi unacheza kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini baadaye ukasajiliwa na Young Africans kwa kipindi ambacho watu walikuwa na matumaini makubwa sana kwa upande wako, lakini umekuwa tofauti kwenye kupata nafasi, umekuwa na msimu fulani wa panda shuka, majeraha na vitu vingine kama hivyo. Kwako wewe binafsi, msimu ndio unaelekea kuisha, kama mchezaji kuna kipi umepokea na unajivunia kipi kwenye kikosi cha Young Africans, na pengine wanayanga watarajie nini kutoka kwako kama mchezaji?
Nimejifunza vingi, nimeviona vingi nilipofika timu kubwa, timu yenye wachezaji maprofessional. Kuwepo katika timu ile pale unajifunza vitu vingi hata usipopata nafasi ya kucheza. Yaani uwepo wako pale ni fundisho tosha katika mpira wa miguu. Nadhani nizungumzie kiufupi tu kwamba nimejifunza vitu vingi sana